Mambo vipi? Naitwa, of course, jina langu Masoud Kipanya kwa watu ambao hawanifahamu, lakini najua pengine kwa sababu ya kazi zangu watu wengi sana wamekuwa wakinifahamu. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka wa 2020. Kwa miaka mingi sana nimekuwa na ndoto ya kutamani. Mimi kiasili mimi napenda kutengeneza, yani mimi ni mgonjwa, nikiona vitu vinatengenezwa wanapata kama wazimu, yani napenda kutengeneza. Simaanishi kutengeneza vitu vilivyotengenezwa alafu vikabomoka. Of course hiyo napenda kurepea, nadhani kila mwanaume na pengine ana uwezo au anaweza kawa anapenda, ingawa sio wote, lakini mimi napenda kutengeneza, napenda kuunda vitu. Ewa, nitumie neno zuri. Mimi napenda kuunda vitu. Yani nikiona gari imetengenezwa, nikiona ndege imetengenezwa, nikiona boti imetengenezwa, hata nyumba ikiwa imetengenezwa, yani napatwa kama na, sijui niseme napatwa na kama wazimu hivi wa hawa wamewezaje kutengeneza. By the way, mimi ni kuwa mchoraji, nadhani si kila mtengenezaji ni mchoraji, lakini kwangu naiona faida ya kuwa mchoraji kwa sababu naweza kuchora, ina maana ninaweza ku imagine, naweza kufikiria kitu nikakichora kichwani, alafu nikaja nikakiamisha, nikakileta kwenye mkono, alafu mkono ukachora kile kitu. Sasa mi sio mchoraji sana wa magari, yani kuna watu ni machizo kuchora magari, mi sio kivile sana, lakini nimekuwa nikichora. Sasa kwa miaka leo ikiwa ni mwaka 2020, ni takriban miaka 8 9, actually 9 10 nafika, nimekuwa natamani sana kuunda gari. I know, najua naweza nikaonekana kama kichaa, lakini kwanza nimekuwa nikiangalia sana shows za magari mbalimbali, magari nazungumzia brands ambazo zimekuwepo duniani kwa miaka zaidi ya 100 na nafuatilia, nimekuwa nikifuatilia namna Mercedes Benz inavyotengenezwa, sijui Volkswagen inavyotengenezwa, Toyota, yani viwanda vya magari vinavyofanya kazi zake nimekuwa nikifuatilia sana, nimekuwa nikiangalia sana. Nadhani mpaka nyumbani kwangu naonekana kama kichaa nadhani. Yani show za magari, za kutengeneza magari kuanzia mwanzo mpaka mwisho nimekuwa nikizifuatilia sana. Najua linapokuja wazo kama hili kidogo unaweza ukakata tamaa kwa sababu unaangalia viwango vya magari yanayotengenezwa ambayo tunayatumia leo hii, kampuni kubwa za magari, alafu unasema mimi nitaweza vipi kushindana na hivi vitu? Kwa hiyo kuna time unakwenda unataka kama kukata tamaa, kama uache kufikiria kutengeneza. Baadaye unagundua kwamba hata watu ambao hizi gari tunazoziona leo na zenyewe pia zilianzia sehemu. Yaani ukiambiwa ukiangalia kina Ford, kina Ferrari na wengineo, mimi nimetaja tu kwa mfano wake walivyoanza, walianza hivi hivi kwa kufikiria na walianza bila teknolojia hizi ambazo leo tunaziona. Sasa lakini nafika time unajiuliza, unasema sasa gari hizi zimeshatengenezwa, so kwa hiyo tuache kufikiria kutamani kutengeneza vitu? Hapana, unagundua innovation ipo. Anyway, kukata hiyo yote ni kwamba nimekuwa na hamu ya kuunda, ya kutengeneza gari. Nimekuwa nikitamani sana kuacha legacy duniani. Sijui utakapokuwa unaitazama haya maneno ninayozungumza utayatazama lini. Sijui kama ndoto yangu itatimia, sina hakika, lakini nimekuwa natamani sana kuunda gari. Nimedesign. Kuna wakati ndoto ya gari ilikwenda, alafu tena baadaye nikakata tamaa, nikasema kwa Afrika yetu hii, kwa Tanzania, unawezaje kutengeneza gari ikaruhusiwa kuingia barabarani? Siwezi. Akili yangu nikahama, nikaanza kufikiria kutengeneza boti.
Lakini baadaye bado tena kuna sauti inaniambia tengeneza, go, endelea, tengeneza gari. Inachukua vitu vingi sana kuweza kutengeneza gari. Kwa hiyo nimesimama hapo kukwambia kwamba ndoto yangu iko pale pale na michakato nimeshaianza kuanzia kwenye kompyuta kwa maana ya kutengeneza 3D, lakini pia kwenye kuanza kufuatilia workshop. Mwanzo nilitaka workshop hiyo Bagamoyo, nina sehemu yangu kule Bagamoyo, nikaanza kuitengeneza, lakini baadaye nikagundua padogo, lakini pia nikasema hii nyumba ni kama ya kuishi zaidi, alafu mbali labda kutokea mbali kutokea Dar es Salaam, kwa sababu wakati natengeneza workshop ya Bagamoyo mi bado naishi Dar es Salaam, familia iko Dar es Salaam, maisha yako Dar es Salaam. Kuna distance naiona ya kutoa vifaa malighafi kutoka hivi na hivi, na mimi mwenyewe kila siku kumove. Kwa nikapata workshop eneo la Sido, kule barabara kule Pugu Road, karibu kabisa na uwanja wa ndege, yani uwanja wa ndege kushoto, tena unaanza kwenye taa hapa za kuna taa za barabarani ambazo zinakwenda jet kushoto, Sido wako hapa kulia. Nili apply pale nikapata, kwa nikaanza mchakato wa kurekebisha kidogo. Ni majengo ambayo tayari yapo, kwa hiyo unaweka tu vitu vyako, na yenyewe pia imenichukua muda sana, kwa sababu wakati tunapata lile eneo sina timu bado ya kutosha, na timu ya hapa na pale, na wasaidizi wawili watatu ambao tunahangaika nao hivi ninavyozungumza sasa hivi. Ikaja corona tena mwanzoni mwa mwaka 2020 huu ambao ndio leo nazungumza. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6 hakuna kilichokuwa kinafanyika kimsingi, na nadhani sehemu nyingi sana za dunia biashara nyingi na shughuli nyingi kimsingi kama zilisimama, sio kwamba maisha yalisimama kabisa, lakini kuna vitu vingi vilikuwa vinatisha. Kwa nini corona ilitusimamisha? Kwa sababu kwenye ndoto kama hii ya kwangu inahusisha zaidi kutumia fedha na sio kuingiza fedha. Yani leo napoanza hizi shughuli zangu za kuanza kutengeneza gari, sitegemei kwamba nitaiuza hii gari leo wala kesho. Najua nitaenda, nitaanguka, nitachekwa labda. Kwa sioni tukiuza gari hivi karibuni, naona tutachelewa sana. Kwa hiyo ni shughuli ambayo inaingiza tu fedha. Kwa hiyo ilipokuja corona, ishu kubwa ilikuwa ni kuogopa kutumia bila kujua kitakacho kuja kuingia. Kwa hiyo wakati wa corona, miezi yote ya corona ilikuwa ni miezi ya kujihami zaidi, kwa sababu unatakiwa ujue corona ilikuwa inatufundisha kwamba tumia vitu vya msingi tu, maanake hakikisha sehemu ya kulala ipo na chakula na afya basi, mambo ya sijui nguo nini. Kwa hiyo ziada ya kuingiza hela kwenye workshop pia ilikuwa ni kama haiwezekani. Kwa hiyo sasa corona kwa Tanzania tunamshukuru Mungu, rais wetu hatua alizozichukua ni za kutuondolea hofu. Hatujatangaziwa bado kama corona imekwisha, lakini naona watu wana move freely, wanafanya mambo yao. Kwa hiyo na mimi narudi tena kwenye mchakato. Kwa hiyo tumeanza kupeleka meza za futi 2 na futi 3, kwa maana meza za chini. Naanza na mchakato wa kuanza kutengeneza chassis ya gari ambayo tumesha design. Najitahidi kwa kadri ya uwezo wangu na timu yangu kutengeneza kwa kutumia chuma kinachohitajika ili mwisho wa siku michakato ya kuwaomba watu kama Tanzania Bureau of Standards, shirika la viwango Tanzania, kuja kuangalia na kupima na kuona kama hii inafaa. Saba, na nilikwambia pale kwamba nilikata tamaa nikataka nirudi kwenye boti. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuwa sijui nawezaje kupata ruhusa ya kuingiza gari barabarani, lakini kuna mtu akaja akanitia moyo akaniambia, yeye na rafiki yangu anatengeneza matrela ya kuvutwa yale, kwa maana ya kwamba haya magari ya mizigo, zile trela zile nyingi zimekuwa zikitengenezwa Tanzania kwa muda mrefu, na yeye ameanza kutengeneza. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa chassis number, wana serikali kupitia TEMESA mmeambiwa wanatoa. Kwa hiyo nina mpango wa kwenda kui-apply hiyo, na nifuate taratibu zote ili niweze kuanza huo mchakato. Ni matumaini yangu kwamba ndoto yangu hii itatimia. Yani nazungumza hivi leo, hata sijui kesho wallahi itakuwaje. Kama Mwenyezi Mungu akinipa uhai na afya na uwezo, nataka nihangaike katika kuhakikisha naitimiza hii ndoto yangu. Ni pickup, nakwenda kutengeneza pickup, gari ya mizigo. Kwa nini? Kwa sababu sina uwezo wa kushindana na Mercedes Benz, sina uwezo wa kushindana na Toyota, sina uwezo wa kushindana na hizi brands kubwa ambazo hazifahamu, lakini naweza kushindana na Toyo, zile pikipiki za miguu mitatu ambazo zinatoka China zinakuja hapa, bajaji inayotoka India inayokuja hapa. Tumezoea kuita bajaji, lakini nadhani bajaji ni brand, lakini pikipiki za gari za mfumo wala vyovyote vile, lakini zina miguu mitatu ambazo zimekuwa zikibeba abiria sana katika nchi zetu hizi nyingi sana. Kwa hiyo mimi nataka kutengeneza gari ya miguu minne, gari kwa maana sio pikipiki, maana miguu mitatu wanaita bado ni pikipiki. Bati tunalo Tanzania, chuma kipo, mafundi wapo, watu wapo. Mimi mwenyewe sina background ya engineering, lakini I love engineering. Kama nilivyosema, napenda kuunda, napenda kutengeneza. Yaani ni mwehu linapokuja swala la kutengeneza. Namuomba Mungu sana anijalie. Mchakato tumeuanza. Wasaidizi wangu wamekuwa wako busy, wanarekebisha rekebisha kule kwenye workshop. Tunaanza kununua vifaa tunapeleka. Tutaanza na kama nilivyosema chassis, tunaanza kutengeneza chassis. Alafu nina njaa sana bodi jinsi nilivyo design hii. Natamani bodi hii tusipate shape ya bodi kwa kugonga gonga tu. Moja kati ya vitu ambavyo vinaniumiza sana kichwa ni kutengeneza mashine za kushape body. Zina majina wanaita sijui press machine, sijui pressing machine, whatever, lakini ni kwamba ukiangalia katika viwanda vikubwa vya magari ni zile mashine ambazo bati linaingia likiwa flat, lakini likienda linakutana na kama muhuri ambao una shape juu na chini, yani kama me na ke, ukikandamiza unatoa shape ya mlango, unatoa shape ya kifaa chochote cha kwenye gari. Kwa hiyo njaa yangu ya kwanza ni kuhakikisha hata kama gari ya kwanza tutaigonga gonga, lakini natamani nitengeneze zile mashine. Ni mashine ambazo ukisema uzifate kwenye China ukatengenezeshe, zinachukua hela nyingi sana, malaki ya dola kutengeneza. Kwa hiyo mimi nafikiria zaidi kuzitengeneza mimi mwenyewe. Kwa nini nataka nitengeneze zile? Kwa sababu kama prototype, kama sample ya ile gari ya kwanza, kama itakubali, maana yake ni kwamba hii itakuwa ni rahisi kufanya mass production, kwa maana ya kwamba kutengeneza milango mingi na sijui nini nyingi itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo nakwenda kutengeneza vile. Kwa kuanzia injini tutaazima, tutanunua injini ambazo zipo tu zina exist za size ambayo tunataka kulingana na ukubwa wa bodi. Kwa hiyo tutanunua injini kama ni za gari ndogo tutaweka gearbox tutaweka, lakini hii ni kwa kuanzia tu, lakini bodi itakuwa ni ya kwetu. Alafu haraka sana nilishawahi kufanya mazungumzo na China, India sijakwenda bado, lakini nishawahi kufanya mazungumzo na China ya kuwataka wanitengenezee injini, wamekubali kutengeneza injini. Kwa hiyo unaweza mwisho wa siku kuja na injini ya kwetu. Gari itakuwa inaitwa KP, ndogo tu, size yake ni size ya kama kirikuu kidogo fulani, kama toyo fulani, lakini miguu kama hivyo minne. Namuomba sana Mwenyezi Mungu aweze kunisaidia hii ndoto. Nini kingine sijasema? Wanasema it is not about having the best people, naongea Kiingereza, but it is about having the right people. Si swala kuwa na watu bora sana, yani timu yako sio lazima iwe bora sana, lakini ni unatakiwa tu kuwa na timu sahihi. Kwa hiyo na mimi nitatumia na vijana wengi ambao nitawachukua, ambao wengine hawana kabisa background ya ufundi, lakini naamini kwa kuwa wana passion. Maana mimi nina passion. Issue yangu sio kutengeneza hela kwenye hii kitu. Of course hela itakuja, lakini kuna mtu aliniambia ningeweza kwenda China nikiwapa tu michoro yangu ananitengenezea gari. Nikataka nifanye hivyo, lakini najiuliza maswali, nikifanya hivyo alafu nitasema nimetengeneza kweli gari kama nimechora kila kitu nampelekea Mchina anatengeneza?
Hapana, nataka kila kitu tuchonge hapa. Nitapata msaada kwenye viwanda mbalimbali ambavyo vipo, kwa sababu nataka ku outsource zaidi. Tutaka kwenda ni kwamba itafika kipindi vifaa vingi vitakuwa vinatengenezwa na watu wengine. Kwa mfano, huyu anaweza akanichongea chassis, huyu anaweza, mimi nakuja na assemble, au kwa sababu ya kuweza kugawa kazi na kwa watu wengine zaidi, ili watu wengi waweze kufaidika kupitia fikra zangu za kutaka kutengeneza vitu. Nini kingine sijaongea? Tutapata tabu siku za mwanzo kwa sababu itabidi vitu kama taa za magari, vioo ni chukue ambavyo vipo tayari, lakini muda si mrefu tutaanza kutengenezesha taa zetu wenyewe huko huko ambako watu wanatengeneza, lakini kuna kampuni hapa najua itafika kipindi tutaweza tu. Mwenyezi Mungu nisaidie.